I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogolla, the Chief of the Kenya Defence Forces.
General Ogolla. General Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, "My friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because
Your Excellency, today as we gather under the vast expanse of our nation's sky, we are bound by a profound sense of gratitude and remembrance. We come together not merely as individuals, but as a united front to reflect upon and honor the unparalleled acts of valor and gallantry displayed by our defense forces, heroes and heroines. Each year, this day serves as a testament to the indomitable spirit of our soldiers, airmen, and sailors. Our observance of KDF Day is not a recent tradition. It holds a deep-rooted significance in our national memory.
When I took over, my first aim was to understand my role and then secondly, engage the entire military to appreciate my vision and what I want to achieve. So in the last 100 days, I've been able to elaborate on my vision, which I've crystallized with a phrase of one force, one mission, to be able to bring everybody together to understand what our role is and focused on the one mission we have of defending the sovereignty of the Republic of Kenya. I have also, in the last 100 days, been able to appreciate the entire force, be able to visit the locations where we are deployed, both internally and externally, and I more or less have an understanding of the entire force and also been able to articulate where I want to take the force to be an effective military in performing its mission.
In terms of enhancing Kenya's territorial integrity, what would you say is what KDF has been able to achieve towards that front? Because that's part of your mandate.
Without going into much details, Kenya is secure along its borders because of us in KDF. We will be judged by the effectiveness of how we perform our duty. And currently, by and large, other than some minor incursions which are reported here and there, we are secure. And even those incursions, they are not just happening. We are dealing with them.
Let's go back to your phrase, the one force, one mission. There's so much going into militaries around the world. There's so much going into the modernization of the military to deal with emerging challenges. You can probably take us through what KDF is doing, of course, in line with your mission of one mission, one force, one mission.
Militaries all over the world evolve, and threats to national security change every day. So we must keep on evolving, equipping ourselves to be able to mitigate any emerging threats. So if you hear of military modernization, it's not just a time to go and buy more weapons. We evaluate the threats, the possible threats that are there, and how to mitigate them. And when we realize that some of the equipment or strategies that we have had have some gaps, then we modernize to close these gaps so that we are always capable of defending the Republic.
Let's talk about the upcoming recruitment of The officers of KDF? Because, I mean, that always attracts a lot of attention from Kenyans whenever that time comes. First of all, start by explaining to us why the recruitment is annual.
The military has a role, and to be able to perform this role, you require resources. The first and most critical resource is the human being. You need people, you need equipment, you need all kinds of resources. Now, we have a certain level of force, but as you know, mobility of labor is a common practice everywhere. There are people who leave for whatever reasons. So every year we have to recruit to be able to maintain the level of desired force level we require. And therefore we recruit to be able to cater for attrition and also, in the context of our modernization, achieve the desired force level that we require. That's the main reason why we recruit every year.
My beautiful people, ni Matilda kama kawaida. Ehe, we, mambo yamechemuka. Sasa stori ya Chira ya justice imewekwa pembeni. Saa hii stori ya Brian Chira ya kutafutiwa justice na The Truth Watchdog imewekwa pembeni. Mumekisikia chenye kinaendelea? Nisikuwe mimi ndo mwenye nawapatia moshene. Mumekisikia. Imagine hata jenerali wetu Francis Ogallo hajamaliza hata 24 hours tokea tangu akufe leo. Habari mumeanza kuzisikia, watu wameanza kuchunana chunana huko. Mumezisikia guys hizo habari za kwamba before afly huko juu, chenye ameambia bibi yake, chenye ameelezea bibi yake kwa simu, imekuwa the same same kile cha Saitoti. Saitoti. Wangapi wanakumbuka kifo cha Saitoti, guys? Yule mwenye alilipuka na ndege huko Ngong, huko forest Ngong. Ni wangapi wenye wanakumbuka? Mambo yamelipuka. We. He, najua saa hii kuanzia kesho watu wataanza kufanya mainterview za kugombea hiyo nyadhifa yake yenye alikuwa nayo. Binadamu. Yaani kuna ma DCI. Yaani kuna, hey, wa! Hey. Sasa hata yenye hatukukuwa tunayafahamu katika maisha yake, tumeyafahamu leo. Within 12 hours tushaanza tayari kuyafahamu. Guys, huko mitandaoni kumelipuka, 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 kumelipuka. Kila mtu anasema haiwezekani, eh? Kila wakati ni ndege zinalipuka angani. Na msisahau kwamba huyu jenerali wetu enzi zile za president wetu Uhuru, guys, alikuwa akipiga vita huu mtaa wa saba. Alikuwa akipiga vita huu mtaa wa saba. Sasa mnataka mniambie ni kitu gani kilihappen? Ni kitu gani kilihappen? Kila mtu mpaka saizi anajiuliza ni nini kiliendelea kwa hiyo ndege. Na ndege huwa inafanyiwa saa kwanza, hiyo ndege yenye anaendesha, guys, ni ndege yenye inafanyiwa ile proper service. Mnajua proper service? Proper service before ipande angani. Lakini nasikia alipokuwa anapanda, kuna kakitu kamempitia mbele, but akaignore. Wacheni niwaambie kitu kimoja, ukiwa hata kama unafanya kazi ya kiasi gani, ya kazi ya kulinda nani, but ukiona unaenda mahali lakini moyo ama kuna signs tu zimejitokezea, usiende hiyo safari. Nakwambia usiende hiyo safari, abeg Huko mambo yameanza kuchemuka guys, ingieni huu mtaa wa pili mkajitizamie maneno. Kila mtu ana, yani Wajaluo sahi wamewaka kuwaka. Comment section nakwambia ni kuhot hot. Ha? Kila mtu anasema haiwezekani. Haiwezekani. Wajaluo wanasema haiwezekani, lazima kijulikane. Lakini kwa tabia zetu sisi Wakenya, kinajulikana tu wakati amekufa, lakini ule wakati alipokuwa hai, hata kama alikuwa akieleza kuna hiki na hiki ama nahofia usalama wangu, hakukuwa akishughulikiwa. Nataka nisiwapotezee muda guys, musikilize kile kilichokuwa kinaendelea, halafu mujijazie nyinyi wenyewe. Musikilize chenye kinaendelea, halafu mujijazie nyinyi wenyewe. George Saitoti, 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 miaka hiyo ya nyuma, ndege ilienda tu. Na wakati huo pia yeye naye alikuwa kuna ubishano bishano na mtu fulani, ndege zilienda kulipuka. Huyu naye ni ndege imelipuka. Guys, tusiposimama na maombi, vijana watapotea, Kenya nayo ndo inaisha. Familia za watu ndo zinabakia yatima. Nanielewa? Vijana wanaisha kwa maajali za barabarani. Majenerali wetu, viongozi wetu nao ndo hao wanaisha kwa ndege. Nisiwapotezee muda, tusikilize.